Okay. Samatta yes amerudi tena. Kama ambavyo nasema muda wote. So guys, national team ni timu ya watu wote, sio? Timu ya wote. Kila mchezaji ambaye anahisi ana perform vizuri anaweza akajoin na national team. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake, sio? Kwa hivyo well and good, captain wetu amerudi tena, nafikiri ni kitu chenye faraja. So tunahitaji kufanya kazi kwenye striking power, sio? Kama ambavyo nyenyewe mnaona, sio? Kwenye ligi yetu bado tuna tatizo la washambuliaji wazawa, sio? Na tunajaribu kulifanyia kazi well and good. Baadhi ya wachezaji ambao wadogo wadogo tunaona wana improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi naamini wanaweza kutusaidia, sio? Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kikosi ambacho kina wazoefu na wachezaji ambao wana upcoming, na naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tumejaribu kuchagua.
Swali lingine?
Mimi nafikiri yeah, kama ambavyo umesema, karibu wachezaji wengi, kila timu ina falsafa, kila country ina falsafa yake, ina mpira, sio? Sasa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa wanafuata falsafa za timu ambazo wanacheza hapa, lakini ukija kwenye national team wana falsafa yao, na nafikiri kila nchi ina falsafa yake. Kwa hivyo mimi siangalii wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa, mimi naangalia falsafa ya Kongo ambayo ndio tunaenda kwa face. Bahati nzuri mimi nimekutana nao mara mbili Kongo, tumecheza nao kwenye AFCON kule, na last time walikuja hapa na tukapata matokeo mazuri. Kwa hivyo mimi naangalia kwa upana wake, sio simtizami mchezaji mmoja mmoja vipi anaweza akaadapt, sio. Of course Kongo ni timu nzuri, wana rekodi nzuri, lakini sisi tuna improve kwa kiasi kikubwa, sio. Kwa hivyo mimi natarajia itakuwa mechi ngumu na nzuri, na inshallah heri tutaenda kufanya vizuri Kongo.
Swali lingine?
Timu ya watu wote. Tunapofanya vizuri tusapotini, tukifanya vizuri vibaya tuombeeni, kwa sababu ukikata mkono mtoto alionyea unaharibu. Tusaidieni kwa sababu timu hii ni yenu, lakini ikifanya vizuri mnatusifia, tukifanya vibaya mnatuponda. Haifurahishi, tunawavunja nguvu wachezaji. Kwa sote kwa pamoja tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anachokitaka kueneza soka Tanzania na kuweza kuleta goli la mama kwa Yanga, Simba na timu za taifa zote.
Hizo mazungumzo ya ufundi tu, sio mambo mengine mengine.
Kwa hiyo support iko kwenu, tunaomba mtusuport. That's it.
Kikosi cha Taifa Stars kwa sasa kuliko kipindi cha nyuma. Timu zote hasa tulipoanza kucheza na Ethiopia tulitoka katika pre. Ni kitu cha rahisi kwa sasa guys, tulikuwa hatuna national team, ilikuwa ina hanging, sio? Lakini sasa hivi tunakuwa tuna balance ya national team. Unaweza kutangaza national team ukajua tuna karibu wachezaji 7 8 tayari ambao washa adapt wapo. Kwa hivyo unachukua zile nafasi ndogo. Kwa hivyo sasa hivi shortly ni rahisi zaidi kuwa na national team kuliko ambapo tunatoka nyuma. Na naamini kwamba kila siku zikienda kwetu sisi inaweza kuwa rahisi zaidi.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo.
Okay. Swala la kijana wamesema baina Edgar John
William Edward.
na William.
Iko Fountain Gate.
Okay. Karibu naangalia ligi zote, lakini tactical unaangalia work rate ya mchezaji. Unaenda kucheza na Congo, timu ambayo inatumia nguvu, timu ambayo ana pace, timu ambayo ana, of course ni mchezaji mzuri, lakini kama ambavyo mmesema mwanzo, tuna group kubwa la national team players ambao for focus baadaye tunaweza kuja tukawatumia. Bahati nzuri tuna CHAN mbele huko, sio? That's opportunity, that's kind of the player. Kikubwa ambacho nimejaribu kuangalia baina ya wachezaji hao ni work rate ya mchezaji katika pitch in 90 minutes. Nafikiri ni na chengine ni zile mechi ambazo anacheza, mechi za ushindani ambazo ukitizama mechi za ushindani baina ya William na Nasoro, kidogo Nasoro zake ziko juu zaidi kuliko William. Kwa hivyo ni good players, well and good. Tuna monitors wako wengi wa aina, sio peke yake. Bahati nzuri umemwona wewe huyu, lakini wako wengi ambao wanachipukia. Kwa hivyo itapokuwa time right time kumuita tutamuita, kama ambao yupo Selemani hapa, sio anafanya vizuri vile vile. Kwa hivyo wapo wachezaji wengi, ni opportunity kwao. Ningependa kuona mnawasisitiza wana improve zaidi. Ikitapofika right time tutawaita, sio? Na swala lako la pili ilikuwa
Aishi Manula na Alsa.
Ally Salum.
Hili swala kila siku nalijibu hili, sio? So tuna tatizo la goalkeeping area, let's be honest. Mie ningependa kuona wewe una nafasi kwenye Yanga pia sometime akapewa nani aweze kucheza, sio? Itakuwa vizuri zaidi, sio? Kwa hiyo tuna changamoto ya goalkeeping ambayo ina hata si inatupa tabu, sio? Wakati inapokuja kwenye national team, sio? Lakini mimi nafikiri kwa sasa Ali amecheza mechi tatu, clean sheet mbili na moja, zote tumecheza vizuri, sio? Kwa hivyo of course ni ngumu, anakosa match fitness, lakini mpaka sasa hivi anafanya vizuri kwenye national team, sio? Kwa hivyo tumemwona Aisha alikuwa injured kwa muda mrefu, hajacheza mechi, na kuna wengine ambao wanachipukia chipukia. Kwa hivyo kwa sasa mimi nafikiri acha endelee kwa Ali na wengine ambao wanakuja. Tumemwona Pogba kacheza mechi tatu, performance nzuri Azam, that's why amekuja. Kwa hivyo ni tunalifanyia kazi kujaribu kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji sahihi kwenye position hii, lakini kwa sasa nafikiri katika kwa level ambao wapo au wako vizuri zaidi.